Umefanya kazi mzuri.
Narudi, niko tu hapa, acha nishughulikie mpiga simu.
Ulikuwa unataka hivyo kwanza?
Nilikuwa nataka hivyo wapewe punishment kwanza. Walikuwa wananidharau.
Hii nyasi ni tamu? Eh?
Hii ni chakula tamu sana.
Walikuwa wananidharau hao watu.
Chakula ni tamu? Eh?
Tamu.
Ni tamu zaidi?
Mtoto wangu bado mtaleta ama amleti? Niliwaambia nitadili na kazi ya daktari ni mzuri.
Sasa kiburi imeisha.
Kiburi imeisha. Mliniambia eti hakuna mahali naweza wapeleka.
Kidogo. Chakula kidogo.
Wataka kuongezea wengine? Si umalize hiyo kwanza basi.
Mliniambia kuna mahali naweza wapeleka. Uliniambia unaniletea mfanyikazi.
Ai, usichapane. Eh?
Uliniambia unaniletea mfanyikazi. Ulikuwa unaniletea bibi.
Daktari alikuwa unasema aje?
Nishafanya kazi. Yeah, nishafanya kazi.
Oh, ushafanya kazi.
Na muda umeshawasili. Ushawasili. Mtoto yangu. Nishafanya kazi. Nenda ukawaguze wote. Sehemu yoyote.
Awaguze.
Yes. Nenda waguze sehemu yoyote. Na usiogope.
Wewe nini unacheka? Unacheka nini sasa na wewe? Unacheka nini? Wewe nini mbaya? Umefanya nini wife yangu? Unacheka nini wewe? Umefanya nini wife yangu wewe?
Daktari
Umefanya nini wife yangu? Usifanye nikasirike na wewe, sawa?
bro. Sasa unaona kwani daktari aliweka kule nyasi?
Nakula. By the way, kule nilikuwa naona wako na kiburi.
Mm?
Nilikuwa naona wakiwa na kiburi. By the way, kuleni nyasi. Kuleni nyasi. Nyinyi mshakuwa ng'ombe, sasa kuweni ng'ombe. Hata mkimaliza hii twende mkanilimie.
Hiyo wewe, huyo mtoto lazima tuue.
Mlikuwa na kiburi. Mlikuwa na kiburi.
Lazima tuue huyo mtoto. Tunaua mtoto.
Hakuna mtoto mtaua, malizeni hii.
Tuko na pesa, si ndio?
Mlikuwa na kiburi. Kabisa.
Huyu mpaka anacheka.
Daktari, by the way, kazi yako ni mzuri. Kazi ya daktari hapa ni mzuri.
Lazima tuue, lazima tuue huyo mtoto wako, lazima tuue.
Sasa kiburi imeisha.
Kazi ya daktari ni mzuri. Kiburi imeisha. Mliniambia eti hakuna mahali naweza wapeleka.
Kidogo. Chakula kidogo.
Wataka kuongezea wengine? Si umalize hiyo kwanza basi.
Niliwaambia, mliniambia kuna mahali naweza wapeleka. Hii ndio mwisho ya kiburi hii. Hii ndio mwisho ya kiburi.
Na ulikaranga.
Daktari hapa kazi yako ni mzuri.
Oh, ni tamu? Nyasi ni tamu?
Mliniambia eti mlikataa
Hiyo ni kuku fish bwana.
Eh?
na mtoto wangu.
Kuku fish, mchele.
Mlikataa na
Na leo ulipika, ulitoa wapi do?
Nani alipika kuku?
Mliniambia hapa eti hamwezi niletea mtoto. Kiburi sasa itaisha.
Hii nyasi ina test tamu, ni tamu? Ni tamu?
Inaonja aje? Mshakuwa ng'ombe sasa.
Yeah?
Lazima tupate do. Hatuwezi sota, hatuwezi sota.
Daktari unasema aje?
Wacha nishughulikie mtu hapa, kuna mtu anapiga simu kutoka ng'ambo.
Kazi mzuri, hata mshahara nitakuongezea. Walikuwa wananidharau.
Wacha nishughulikie, niko tu hapa nje kidogo. Tafadhali.
Oh, haya.
Hakuna chakula tamu kama hii bwana.
Kinihitaji niko tu hapa.
Sawa. Haya.
Umefanya kazi mzuri.
Narudi, niko tu hapa, acha nishughulikie mpiga simu.
Ulikuwa unataka hivyo kwanza?
Nilikuwa nataka hivyo wapewe punishment kwanza. Walikuwa wananidharau.
Hii nyasi ni tamu? Eh?
Hii ni chakula tamu sana.
Walikuwa wananidharau hao watu.
Chakula ni tamu? Eh?
Tamu.
Ni tamu zaidi?
Mtoto wangu bado mtaleta ama amleti? Niliwaambia nitadili na nyinyi.
Unaongelea mtoto mgani? Unaongelea mtoto mgani? Unaongelea mtoto mgani?
Mtoto mtaleta.
Eh?
Najua mtaleta.
Nyasi ni tamu? Hii ni chakula? Unatafuta ile nini? Eh? Eh?
Daktari amefanya kazi. Walikuwa na kiburi. Daktari amefanya kazi. Kila kitu yangu yote, hata mtoto.
Sasa wataja sasa.
Mtoto najua mtaleta. Hii nayo si kazi ya bure.
Sasa
Kazi imefanyika sasa, kiburi imeisha.
Huyu anaikula vizuri huyu.
Wacha wakule.
Eh?
Walikuwa na kiburi. Walikuwa na kiburi.
Kiburi itaisha tu. Sasa si imeisha.
Kiburi ndio hiyo, hiyo ndio kiburi yenu. Mngeniletea mtoto wangu sikuwa na shida na nyinyi, lakini juu mko na madharau ndio hiyo sasa.
Na kiburi. Huyu ni kama anatafuta ile mzuri, ile yenye imeanza anza ndiyo anakula.
Wacha wakule.
Na huyu naye pia nimeona anafyeka kufyeka. Ni chakula? Hii ni chakula?
Kuleni kabisa, kuleni.
Eh?
Mlikuwa na kuleni kabisa.
Tamu? Huyu hajui kama ni nyasi, anasema ni samaki. Huyu anasema ni samaki.
Kuleni. Unasema unakula nini? Kiburi imeisha.
Hii unakula nini?
Unasema unakula nini?
Really fish.
Hii ni fish.
Eh?
Ni fish. Unasikia anasema ni samaki.
Oh, na mwenzake hapa bibi yake.
Huyu hata ongei kitu kingine.
We, unakula samaki pia wewe ama ni chips?
Eh?
Eh? Unakula kuku?
Eh?
Hiyo ndio ile kiburi mlikuwa nayo sasa.
Mm.
Ndio hiyo sasa.
Mm.
Mm.
Wanafanya wanakula vizuri zaidi naona.
Kiburi ndio hiyo.
Mtoto
Mm.
Hii ndio mwisho wa kiburi.
tunaua mama mtoto.
Mm. Wewe umesema unakula fish.
Unakula fish?
Mm?
Na tunasema aje?
Yeye amesema anakula fish.
Mlikuwa na kiburi.
Sasa wataacha saa ngapi ama utaambia daktari time yenye wataacha kukula?
Kwanza wacha wahangaike vizuri.
Mm.
Wacha wahangaike. Walinihangaisha hivyo pia mimi.
Mm.
Walinihangaisha hivyo.
Mm. Huyu unaona?
Kuleni nyasi hata mkule iishe hapa, nitawaletea ingine.
Mm. Mm.
Nitatafuta ingine ni rori mzima.
Hii kidogo, hii kidogo, hii kidogo.
Hii samaki ni kidogo. Huyu naona amefyeka kutoka huku.
Huyu anasema anakula samaki. Fanya kazi.
Mm.
Hivyo ndivyo mlikuwa mnanidharau sasa.
Mm.
After kukatalia mtoto wangu.
Mm.
Fanyeni kazi.
Huyu naye anakula alafu akicheka.
Fanyeni kazi.
Eh?
Fanyeni kazi.
Mm.
Kuleni kabisa.
Mm.
Hiyo ndio kiburi yenye mlikuwa nayo.
Mm. Huyu naye naona amefyeka kutoka huku, amefika mpaka hapa. Samaki ni tamu?
Daktari.
Hii ni tamu.
Samaki ni tamu?
Hii ni tamu.
Ni tamu kabisa.
Ni samaki.
Oh.
Sawa, fanya kazi.
Mm.
Mlikuwa mnanidharau.
Mm.
Hiyo ndio kiburi yenye mlikuwa nayo.
Mm.
Mimi ndio nitasema ile wakati mtamaliza kukula, juu mlikuwa mnanidharau.
Mm. Sasa daktari unasema aje?
Daktari, waendelee ama?
Si wewe unafaa umwambie. Wewe unafaa uambie daktari.
Haya, bado.
Eh? Mm?
Bado hawajamaliza, hawajashiba by the way.
Mm. Mm.
Hawajashiba.
Mm.
Hii ndio kiburi walikuwa nayo.
Sasa hiyo inamaanisha mtoto atapatikana.
Mm.
Mtoto atapatikana.
So unamaanisha hivyo akiendelea hivi mtoto atapatikana. Mm.
Shida ni kwamba ako mbali
Wakiendelea sawa.
Eh?
saizi, ni vile hawezi kuja leo, yuko mbali kabisa saizi, alikuwa amepelekwa sehemu.
Oh. Walikuwa wamepelekwa sehemu.
Sasa labda siku moja ama mbili.
Oh. Eh.
Lakini mtoto yuko sawa, ako sawa.
Mtoto ako sawa?
Mtoto wako sawa?
Mm.
Ah, sawa.
So
Sasa
Wacha waendelee kukula.
unataka waendelee?
Si hata walikuwa wanataka kutoa mtoto wangu figo.
Eh.
Wacha waendelee.
nitakuachia kitu. Ukitaka wakuwe sawa, utawaguza tena.
Mm.
Nikitaka wakuwe sawa nitawanguza tena.
Mm.
Utawaguza tena. So acha mimi nijichomoke mtoto yangu.
Oh. Kwa hivyo hii nikitaka wakuwe sawa nitanguza mmoja na ninguze huyo mwingine.
Mm. Mm.
Sawa.
Alafu after hapo si tutawasiliana tuone vile atapatikana.
Mm. Mm.
Ukishanilipa.
Mm.
Umefanya kazi mzuri, hata nitakuongezea mshahara.
Mm.
Asante sana.
Nimeshukuru sana daktari, kazi yako ni mzuri.
Kile nimefanya nifanye kazi ni kwamba wana roho mbaya, wana roho ya uuaji.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
Ungekuwa na makosa singekufanyia kazi.
Mm.
Singekufanyia kazi kabisa.
Mm. Mm.
Ndio. Alafu na wewe nilikwambia kazi sio lazima nikuje hapa ndio ni kazi itendeke, ungenipigia simu.
Mm. Mm. Mm.
Hata huyo mtoto ungenitumia picha yake ningefanya kazi bado.
Mm. Oh. But sasa unajua pia hii ni tulikuwa tunataka pia mafans juu unajua huyu nilimpata kwa njia nini wakitembea, so hii lazima ungekuwa. But kuna zile zingine zenye zi lazima mbele ya kamera, zile zenye unafanyanga ukiwa kwa nyumba nini, hata kama mtu ako mbali, si ndio? Haya, poa.
Haya, niende.
Haya. Mm.
Sawa.
Basi utampe namba yangu.
Wamekula venye nilikuwa nataka.
Unaona wamefyeka.
Wacha sasa niwarudishe nomo.
Unaona huku kumefyeka.
Wamekula nyasi hapa imeisha.
Mm.
Wacha niwarudishe nomo.
Mm.
Ndio siku ingine wakuwa wanaheshimu watu na warudishe mtoto wangu.
Mm. Mm.
Wacha niwarudishe nomo.
Mm. Na huyu naye amefyeka, imekuwa kubwa kutoka huku mpaka huku.